Karibu Tuzo Online.
Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa YouTube chaneli yetu. Karibu kwenye taarifa za hivi punde ambazo zimetoka kuhusu klabu ya Simba wakati ikiwa inaendelea na mazoezi nchini Misri ya pre-season. Klabu ya Simba imefikia makubaliano na kutambulisha kocha mwingine ambaye anakuja kuungana katika kikosi cha Simba akiwa kama kocha msaidizi. Sasa hapa tunakuletea takwimu zake, lakini pia usaidizi wake unakuwaje na kocha Matola unakuwaje. Taarifa yenyewe kamili ipo hivi ambapo imetolewa kupitia Simba App. Wanasema klabu ya Simba imefikia makubaliano na Sbai Karim, raia wa Tunisia, ambaye atakuwa kocha wetu wa viungo na kocha msaidizi. Sbai atakuwa pamoja na Selemani Matola kwenye kumsaidia kocha mkuu Zoran Maki kwenye kutimiza majukumu yake ipasavyo. Taarifa hii ya Simba inaendelea zaidi, nikiendelea kunukuu, Sibai na kocha Zoran wanafahamiana vizuri kwani wamefanya kazi pamoja katika timu ya Wydad Casablanca ya Morocco, CR Belouizdad ya Algeria pamoja na Al Hilal ya Sudani ambayo pia kocha huyu amepita, na Al Tai ya Saudi Arabia akiwa msaidizi wake. Kote ambako kocha Zoran ameenda, basi Sibai alikuwa msaidizi wake. Sibai ni kocha msomi mwenye leseni ya daraja A ya shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF. Lakini pia Sibai ameifundisha klabu ya Wydad Casablanca ya Morocco kuanzia 2017 mpaka 2020 na kufanikiwa kuchukua mataji makubwa ya Afrika. Msimu wa 2018-19 alicheza mchezo wa Super Cup wa CAF, lakini timu yake ya Wydad ilipoteza mechi kwa msimu huo, na msimu wa 2020-21 alikuwa akitumikia klabu ya Al Hilal ya Sudani, na uongozi wa Simba umezingatia uhusiano chanya uliopo baina ya kocha Zoran pamoja na Sibai, ambapo wanaamini kwamba kufahamiana kwao kutarahisisha muunganiko wa haraka kikosini kuelekea msimu mpya wa ligi. Hii ni taarifa mpya na rekodi na CV ya kocha ambaye ametambulishwa akiwa kocha msaidizi lakini pia kocha wa viungo. Kwa hiyo Matola ataendelea, lakini na huyu pia anakuja kuungana nao ili benchi liwe kubwa zaidi. Kama bado huja subscribe, subscribe hivi sasa, lakini tuandikie maoni yako juu ya taarifa hii mpya.